Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao kwao kabisa uhalisia wao ni Zanzibari, lakini ameweza kupokea aibu ambayo ametiwa na Alikiba, na Zuchu mpaka sasa hivi bado kichwa kinamwasha, kichwa kinamuuma kutokana na situation ambayo Alikiba ameweza kumfanyia bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu amini kwamba kama Diamond Platnumz alikuwa na watu kibao crew nzima ya WCB kama Zuchu kama akina nani, lakini mashabiki watu waliweza kukimbilia gari ya Alikiba, lakini vile vile watu wakaiacha gari ya Diamond Platnumz. So Zuchu ameonekana kama vile amekuwa disappointed sana na kuonekana kabisa hakuwa na furaha kabisa kutokana na ule na kule kwenda Zanzibari, japokuwa Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao kwao ni Zanzibari, lakini kama vile Zanzibari wamemfanyia kitu ambacho kusema za ukweli hajapenda hata kidogo. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kumgea wakati mgumu sana Zuchu na kuona kabisa Wazanzibari, mbona mnanifanyia hivyo jamani? Mbele ya kwetu mnaenda kwa Alikiba badala ya kuja kwa Diamond Platnumz. E bwana, kitu hiko hapo lazima ujue tu kwamba mziki una mambo mengi sana. So sometimes unaweza kupata aibu, sometimes unaweza kuwa na stress, sometimes unaweza ukawa na chochote kile. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una seto kinoma noma na unahakikisha kwamba kitu kikifanyika leo basi hakiwezi tena kujirudia, kwa sababu tunajua siku zote watu wanakuwa na vitu vingi sana, lakini pia wasanii wanakuwa na mambo mengi sana. So unaweza ukachukulia poa uchukuliavyo poa, unaweza ukaona labda ni easy thing ambapo utamwona Diamond Platnumz akiweza kukusanya kijiji, utamwona Alikiba akiweza kukusanya kijiji, utamwona nani akiweza kukusanya kijiji, lakini kitu hiko hapo sio cha kawaida ambapo wewe ukajaribu kufanya hivyo kama wao wanavyofanya. Ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wamejaribu kukifanya lakini hakijaweza kufanikiwa. So lazima uelewe kabisa Alikiba ni mtu wa aina gani mpaka ameweza kumuibisha Zuchu na bosi wake Diamond Platnumz mbele ya Zanzibari, ambao tunajua kabisa Zanzibari ni sehemu ambayo ameweza kutokea Zuchu, lakini hata kama umetokea Zanzibari, King ataitwa King, King atajulikana kuwa King. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuwashtua watu wengi na watu wengi hawajaamini kabisa kama kweli Diamond Platnumz angeweza kuaibishwa kinoma noma na Alikiba. Lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameshindwa hata kucomment chochote na wakiamini kabisa ile ni ajali kama ilivyokuwa ajali nyingine. So ile ni ajali kazini, na ajali inaweza kutokea tu sehemu yoyote muda wote pindi tu ambapo utakapokuwa katika kazi, lakini uvumilivu na kuombeana, huo ndio ungwana ambao unatakikana. Si tatizo sana kumbeza Diamond Platnumz lazima, lakini ni lazima tuongelee kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa sababu wale tayari washakuwa mastar. Alikiba ni star, lakini Diamond Platnumz ni star, lakini pia Zuchu ni star mojawapo ambaye mpaka sasa hivi anajulikana katika kipande hiki hapa cha Tanzania.
Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu ambaye naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametokea pale Usafini, pia alikuwepo katika gari hilo la Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba na yeye ni mtu ambaye ameweza kujisikia vibaya sana kutokana na lile tukio lilotokea. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini katika pande zile za Zanzibar tumeona na yeye pia ameweza kushushwa, ni kwa maana na yeye pia amekosa matumaini kabisa na watu wa Zanzibar na kusema ya kwamba Zanzibar hana mashabiki wengi sana kama ilivyo kawaida, na ameweza kusema ya kwamba lakini hawezi kukata tamaa sana kwa sababu anajua kuna uwezekano mkubwa wa kwamba mashabiki walikuwa hawajui kama gari la Diamond ndio gari ambalo lilikuwa nyuma, na kwamba baadhi ya wasanii kama dada Zuchu pia alikuwemo katika gari hilo. Lakini tukumbuke ya kwamba issue hii bwana imeweza kuwakonga watu mioyo yao sana, kama wale Team Kiba wameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu hakufurahishwa kabisa na tukio hili kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana kutokana na issue hii iliyotokea.
Siku zote tunafahamu kabisa pia Kenya na Zanzibari sio mbali sana vile, na ndio maana watu wengi huchukulia tukio hilo hapo ni kama vile mashabiki wa TanashaDonna Oketch wameamua vile vile waweze kumwataki Diamond Platnumz, na ndio maana wakaamua kumfanyia yale ambayo wameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa watu wale ni kama vile wamedhamilia, yani kama vile wametumwa, yani kama vile wamekuja kutia tu chokochoko fulani ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kushushiwa heshima yake. Lakini unaambiwa kwamba kitu hicho hapo basi kishaweza kutokea na walolia wamelia wale team Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ninahisi pia fani wake wameweza kufurahi sana kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kutiwa aibu na Alikiba King Kiba. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapo sawa kabisa na Diamond Platnumz kutokana na yale matukio ambayo wamekuwa wakifanyiana fanyiana na Diamond Platnumz kumvimbia sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa lazima TanashaDonna Oketch awe amefurahi na awe amesuzika na moyo wake baada ya kuona kitu hiki hapo ambacho Diamond Platnumz ameweza kutiwa aibu na Alikiba.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kama jina la Zari the Boss Lady, huyu ni baby mama wake Diamond Platnumz, na tukumbuke ya kwamba ameweza kupata watoto naye wawili, lakini mwanadada huyu bwana tunajua kabisa yeye na Diamond hawapo vizuri sana, na tukio hili bwana la kudhalilishwa ama kufedheheshwa kwa Diamond, Zari ameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili la Diamond kuweza kufedheheshwa kule Zanzibar. Amefedheheshwa kivipi? Kutokana na lile tukio bwana ambalo limetokea la Alikiba. Alikiba bwana ameweza kushangiliwa sana kule pande za Zanzibar na Diamond kushushwa heshima, naweza kusema kama hivyo, ameweza kushushwa heshima kwa maana gari lake ndio lilikuwa nyuma, lakini cha ajabu tumeona gari la Alikiba ndio watu wameweza kulikimbilia sana na kuweza kuona pale kwamba Diamond pia aliweza kushika na hasira na kuamua kurudi nyuma. Lakini tukumbuke mwanadada Zari, tukio hili limemfurahisha sana, limefurahisha sana. Tunajua kwa ajili gani Zari ameweza kufurahi kutokana na hili tukio, ni kwa sababu wana kama kiugomvi fulani hivi na Diamond, wana kama kibifu fulani hivi. Kwa hiyo tukio hili lazima liweze kumfurahisha kwa sababu ameona Diamond ameweza kushushwa heshima kama vile ambavyo ametarajia yeye, ndivyo vilivyotokea.
Vanny Boy Rayvanny pia hakuweza kuamini kabisa kama Simba Diamond Platnumz angeweza kutiwa aibu na Alikiba, kwa sababu Vanny Boy Rayvanny tunajua kabisa pia naye ni msanii mkubwa, lakini pia mambo mengi yameweza kutokea, lakini Rayvanny kwa hili kusema za ukweli imekuwa kama surprise kwake, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli waliamini kabisa wale mashabiki at the end of the day, baada ya kutoka pale kwa Alikiba ama baada ya kutoka basi walikuwa wangekuwa wanapokezana pokezana, lakini kile kitu ambacho kiliweza kutokea bana, kila mmoja hajaweza kuamini. Ile ni aibu kabisa, yani ile pale ni kama kuvuliwa nguo ukweni. Sio kitu hiko hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua sanaa ina mambo mengi sana. So Vanny Boy Rayvanny anaonekana kabisa kutojali kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwa sababu anajua kabisa ni matatizo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mtu yoyote katika kazi ama katika juhudi ya kuweza kupata kitu chochote. So Vanny Boy anaonekana ni mtu ambaye kweli amebe disappointed, lakini pia ni mtu ambaye anajipa matumaini na anajua kabisa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzidi Diamond Platnumz kwa ukali. Bana, mtu afanyaje? Mtu aongee nini? Bali hilo lipo wazi kabisa, na Rayvanny ameweza kufunguka hilo kabisa kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz ile sio aibu, bali watu wenyewe kwanza hata 10 hawafiki.
Tumeona shangwe kubwa kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kushangilia sana Zanzibar kuliko Diamond Platnumz. Hilo bwana tukio tumeliona kutokana na zile furaha ama shangwe walizokuwa nazo wale watu wa Zanzibar kwa Alikiba. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ile tukio halijamfurahisha kabisa, na tumeona kwamba pale Diamond ameshindwa kuvumilia na kuamua kurudi nyuma, yani namaanisha kwamba aliweza kurudisha gari lake nyuma, yani kwa sababu ya lile tukio ambalo Alikiba aliweza kushangiliwa sana na watu wa Zanzibar. Hii inamaanisha ya kwamba Alikiba bwana anapendwa sana na watu wa Zanzibar, nikimaanisha na washabiki wengi sana kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kuwa ama ameweza kupata shamvu kubwa sana kutokana na kishindo hicho alichokipata kutoka kwa watu wa Zanzibar, na kwamba ameweza kuamini ya kwamba watu wa Zanzibar wanaweza kumsupport sana katika muziki wake. Alikiba bwana tumeona ni mtu ambaye anapendwa sana kule Zanzibar.
Ni kama pia Harmonize ameweza kupunguziwa vita yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Harmonize huwa hufurahi sana akiona Diamond Platnumz akitiwa aibu kama vile alivyotiwa aibu na Alikiba, kwa sababu kitendo cha mashabiki wote kwenda katika gari la Alikiba, ujue kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za kweli dunia nzima imeona na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanywa hivyo na Alikiba. So Harmonize lazima awe happy, Harmonize lazima ajisikie vizuri kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu unaambiwa siku zote adui muombee njaa, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamuombea njaa kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini lazima uamini tu kwamba hii yote ni love ambayo watu wa Zanzibar wameweza kuimeki kwa King Kiba, Alikiba, na hawajaweza kuimeki kwa mtu yoyote yule, bali wameonyesha ule ukingi wa Alikiba kwamba ubakie kuwa ule ukingi na heshima apewe, na ndio maana tumeona kabisa watu wameweza kukimbilia gari la Alikiba na kuliacha gari la Harmonize. No, si gari la Harmonize bana, wameweza kuliacha gari la Diamond Platnumz.